Shibo, Shibo the Prince. Na leo bwana, nimeamua kuwaletea tutorial ambayo itakuwa ni msaada sana kwako wewe, hususan wewe ambaye unataka kupiga bongo flavor, unataka kupiga beat za flavor, za music za kisasa zaidi. Bwana, nimekuja na beat aina ya Power ya Mbosso. Bwana, wengi tunajua EP aliyoiachia Mbosso ambayo inaitwa Power, na moja ya nyimbo iliyokuwa mule ni Power yenyewe. Sasa leo nimekuja na beat style au ile namna gani beat ya Power ya Mbosso itakavyokuwa ina sound na namna gani ilitengenezwa. Mimi nataka nikuoneshe A to Z namna gani ilifanyiwa processing ya kutengenezwa na vitu kama hivyo. Sample zipi zimetumika, plug zipi zimetumika, na utapata ladha ya namna hiyo kabisa. Mimi nakuaminia, tazama leo hapa. Sijui utakuwa umenielewa hapo. Twende hapo, sikia hii. Yes, kama ulivyosikia. Sasa nisiwe na nianze. Unajua hii beat ilianza processing ilianzia katika percussion. Sasa mimi labda nikuanze kuonesha percussion ambayo nimetumia. Kwanza nisome percussion hizo tu. Nimetumia kiki ya DJ Kashi, nimetumia basic 0 9 808 hit hat hii, nikatumia Soundism Rim 6, Soundism Rim 3, Soundism Hat 1, Soundism 3. Bwana, nilitumia vitu vingi sana. Sasa nikianza na cha kwanza kabisa, tulianza kupiga hii rim shot. Hii hapa, isikilize peke yake. Tuanze na moja moja. Yes. Yes, unaisikia the way inavyokuwa ina sound, si ndio? Yes, hivyo ndo ilivyokuwa hii Soundism ina sound. Let me niongeze kidogo sauti, maana nimekuwa kuna changamoto hivi ya sauti na vitu kama hivyo. Sasa baada ya kupiga hii rim shot, tukaja tena nikapanga tena rim shot nyingine hapa chini. Hii nikapanga rim shot ya pili. Naona nikai sound inafanania na vile. Unaona? Kuna rim shot ambayo ina sound hivi ya kwanza. Nirudishe hii hapa. Hii namba 6 hapa turudishe, ambayo ni hii hapa. Hii. Hii hapa, hii hapa ya juu yake. Lakini baadaye nikapiga hii hapa ya chini. Isikilize. Zenyewe zina sound ya tofauti. Ile ya juu ni inalia ina high nyingi, hii ya chini yenyewe inalia katika ujazo wa chini. Kwamba kama ni some rim shot hizi tunasema kama mbao, yani hii yenyewe kama ina uzito. Kwa hiyo nikachanganya zote mbili ikawa ina sound hivi. Lakini haitoshi, nikaja nikapiga tena hii hapa. Hii ilikuwa ni Soundism Hat 1. Hii hapa. Ukizihitaji hizi zipo, hizi sample zipo, ni sample ambazo zimetumika katika hii albamu ya hii EP ya Mbosso, zimetumika sana hizi. Okay. Baada hapo tukaweka hizi zote tatu zikawa zina sound hivi. Okay, zikawa na sound hivyo. Lakini sasa hii ni processing ya kutengeneza percussion. Sasa inabidi tuendelee kuzipanga percussion zilete ladha zaidi. Tukaongeza hii hapa. Umesikia? Hebu nikuoneshe hii ni nini. Hii hapa. Basic 808 hit hat. Ni play hivi. Umesikia the way inavyo sound. Nikuoneshe the way nilivyopanga humu, labda na unaweza ukapanga kama hivi. Yes. Baada hapo nikaweka zote hizi hapa mpaka hapo, ikawa zina sound hivi. Yes, nikaja nikaongeza hiki hapa.
Hiki ni kikonga nikakiweka hapo. Baada hapo nikaja nikaongeza kitu kingine hiki hapa. Nikaongeza konga tena kwa mara ya pili. Baada hapo bado nikaongeza kitu kingine. Hii yenyewe ilikuwa inaenda inalia kama unaisikia, hebu tuiweke hapa labda uione inapo sound na usikilize vizuri. Inaleta ladha ambayo hiyo, kuna baadhi ya ladha tunazificha, haiwezi zikasikika direct, ndio inaleta ile ladha sasa ya sound yenyewe. Yes, hapo naamini utakuwa umepata kitu. Sawa, tunaendelea. Nikaja nikapiga tena kitu kingine hiki hapa. Umesikia hii imeleta kitu. Okay. Nikaja nikapiga tena hiki. Nimepiga vitu vingi percussion. Mara nyingi beat za Mbosso huwaga zinapigwa percussion na vifaa vya percussion inakuwa zimejaa, vinakuwa na vitu vingi sana. Kwa sababu mwenyewe ana hali ya kupiga ndani yake. Muda mwingine anachanganya lumba, huyo baibuda yake anachanganya lumba, muda mwingine anatia na zuku kizomba. Kwa hiyo unavyochanganya vitu lazima upige vitu vingi sana ili upate ladha pia ya Bongo Flava. Twende. Hii ni clash kutoka Sounderism. Kama nilivyokuambia hizi sample zipo, na moja ya sample pack, yani ile pack mzima nilishawahi kuitoa nyuma. Kama ukaenda kufuatilia video zangu za nyuma nimetoa bure kabisa. Kuna linki pale una download tu unakuwa nazo, lakini kuna zingine zaidi zaidi ambazo nimezi nyingi nilizozitumia humu pia utazipata endapo tu unahitaji, unanicheki. Namba ya simu zipo katika description, pia kwenye comment hapo, mtu akicomment waga namtumia namba ya simu na namna gani anaweza kanipata, ambazo namba zangu za simu ni 0674 57 96 53, au unaweza kunitafuta kwa namba ya simu ya 06933140 17. Yes, hizo tunaweza ukanipata. Bila kusahau mpaka hapa tulipofikia bado tunacheza katika tempo ya 95, ndo tempo ambayo tuliichagua katika hii beat, na ndo beat yenyewe ya Mbosso Power ilipigwa katika tempo hiyo. Bwana, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment, kitu muhimu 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 sana ndugu yangu. Yes, twende tena hapa. Mpaka sasa hivi unaona kuna ladha tayari ishaanza kukujia. Yes, nakuona. Yes, ladha ishaanza kukujia. Lete tuone na hiki hapa. Yes, umeona namna gani nilivyotengeneza. Baada hapa nikaja nikadondosha kiki zangu. Hizi ni kiki. Kiki nimetoa ni DJ Cash kiki. Ukizitaji hii pack ya DJ Cash ni tamu sana, ipo. Yes, bwana, hapo nikawa nimemalizana na swala zima la percussion. Swala la percussion tukawa tumelimaliza namna hiyo. Yes, ndiyo namna gani ilivyokuwa ina sound. Hapo umepata sasa sound ya percussion mzima ya Power ya Mbosso, ya kwake Mbosso. Sasa nikuoneshe namna gani nilimix hizi percussion kabla tujaenda katika masuala mazima ya plug na vinanda, sound zile nyingine ambazo zilikuwa zimepigwa vifaa vingine. Kwanza nikuoneshe namna gani ilimixiwa hizi art na vitu vingine. Kitazama venyewe ni hivi hapa. Hivi hapa. Sisi kama umekuwa umenielewa. Let me put Vipe kala hivi, ni vipe rangi gani? Rangi hii hapa itafaa. Hizi hapa. Yes, kwenye ilivyokuwa hapa mixing uwaga lazima tuanze na kiki. Kama ukitazama hapa hakuna hata kimoja ambacho kimefanyiwa mixing. Ila hapa leo tutaanza kuimix wewe ukiwa unaona. Uwaga naanza na kiki. Kiki mara nyingi ndo inanipa mwangaza, range yangu ya sound iwe wapi. Kiki hii hapa tukimute peke yake. Ukiona yenyewe inacheza katika 9. Na ndo kitu waga napenda, na ndo kitu waga na, yani hata ikiwa kiki inacheza pa waga naishusha hii mpaka ije kwenye 9. Mara nyingi napenda nifanye hivyo, afu vifaa vingine vyote hivi vinafuata kiki kwenda chini. Bass itakaa sawa na kiki, maybe chini yake kidogo. Vinavyofuata vitakuwa kwenye 12, 15, vitacheza huku chini. Havitocheza juu ya hii. Mara nyingi napendaga hivyo kwa sababu inanipaga sound mzuri. Na hata ukisikia nyimbo ya Mbosso Power ambayo leo hii hapa tunaifanyia kama review, yenyewe ina hiyo sound kwamba kiki ndio ipo juu kuliko vifaa vingine vyote. Basi twende tusikize kiki yetu hii hapa. Muda mwingine mimi kiki waga sifanyii vitu vingi. Hata ukisikiliza ile kiki ya kwenye Mbosso hujafanyia vitu vingi. Ilikatwa hivi, ukaja unakata, akakata high. Huku akaiachia tena. Kama ukitazama hii alama yake inapita 9 kidogo, kwa hiyo tunaishusha kidogo. Sawa. Baada hapo nawasha rim shot kuiangalia nayo inafika wapi. Waga rim shot na hizi limu hizi sisi equalize wala ni kwa sababu zinaenda wewe nilivyochagua kule nilichagua ambayo tayari inanifaa. Tawasha na hii ya pili yake. Nawasha na hii hit hat. Nawasha na hii hit hat nyingine. Nawasha na hii crash. Hii hit hat, hii crash yenyewe inabidi isikike kidogo katika hali sio kubwa. Kana hii hapa. Yes, shusha. Unaisikia za wewe inavyo sound sasa. Yes, umeona za wewe nilivyokuwa najaribu kuzipunguza punguza sauti. Nifanya balancing ya sauti mara nyingi hizi percussion mimi na pack au na hizi sample pack ambazo tayari nilizitumia sana. Unaona, na nimezichambua sana. Kuna zile zilizokatwa high hizo kata. Japo muda mwingine lazima nizitie katika mixing ninavyokuwa nataka nifanye hizi hii processing. Lazima nifanye mixing ya equalizer, sometimes niongeze reverbs. Ila hii nilitamani iwe na hii sound. Ndio maana na hata yenyewe ukisikiliza Power ya Mbosso ina hii sound, ndio maana na mimi nimeiacha iwe hivyo.
Yes, baada ya hapo sasa tunarudi katika project hapa, tunaanza sasa kuangalia je, chords iliyopigwa ni hipi? Ilipigwa kodi hipi, ilipigwa kitu gani na vitu kama hivyo bwana, au sio? Yes, tufanye washa zote. Tunakuja hapa sasa bwana. Cha kwanza kabisa baada ya Mbosso kuwa naimba, walipiga hii chord. Hii hapa. Namusi namaliza kusasa kukusimulia, sijui nini nini na nini vilivyobambia. Yes, vitu kama hivyo. Sasa ngoja nikuoneshe kwanza walitumia plug ipi na walipiga kodi walizopiga ni hizi hapa. Hizi angalie kwa makini. Ye, tunaona C minor, tunaona G minor, C minor, E hapa, flat, kuna G. Yes, hii hapa. Yes, walipigia hii hapa. Plug bwana waliotumia ni Sky Keys kupiga ile chord ambayo ilikuwa inatambaa chini, na walitumia hii plug na walitumia hii kitu inaitwa all, wakaenda kwenye about times wakapata beauty loads wakazipiga hapa. Hiyo ndio ikawa ina sound hivyo mwanangu. Isikilize tena vizuri. Yes, hii ndio kodi walikuwa wamepiga, lakini hawajaishia hapa. Kabla hawajawasha hata vile vitu vya juu, wakapiga tena wakalaza string au unaweza kusema pads ambao ni hii hapa. Uwepo wa Nexus umekuwa ni uwepo mzuri sana katika masuala mazima ya production na kwa producer wowote yule. Nexus bwana imekuwa plug ambayo ni pendwa na the best, imetuletea vitu vingi bwana. Nexus bwana, shout out kwenu sana. Waga hatukutoi kasoro, upo vizuri bwana. Walikuja wakapiga kwenye single line pads hizi hapa, wakachagua pad 3 ikatandikwa hapa, lakini zilichukuliwa kodi kama zile za kule zikawekwa hapa, kwa hiyo zenyewe ikawa zina sound midondoko sawa, lakini sound tu ile ikaleta uzito chini yake, ambayo ikawa sasa zote viwili vinalia hivi. Sasa ukiwasha na nini zetu za kule juu ndio ina sound hivi sasa. Yes. Baada ya hapo wakasogea tena mbele wakapiga kitu hapa, kikaanza kuongezwa, kikaongezwa kitu hiki hapa. Moja ya kitu kilipigwa ni hiki hapa. Unaona hii ndo base waliotumia. Modo bass ambayo wenyewe hapa ndani unakutana na bass kibao, kuna Bassman 5, Studio 5, Lick and Bass, Violin bass. Yes, unakutana na bass bass. Sasa katika bass hizi ndo wakapiga hii bass hii hapa. Acha nikuoneshe namna gani hii bass ilivyolazwa. Yes, baada ya hapo wakaenda mbele wakaichalaza tena. Bass hapa ikapigwa tena hivyo hivyo, lakini hapa mbele kuna kitu kiliongezwa hiki hapa. Kwa nikuoneshe hiki ni kitu gani. Bwana, hii ni Omnisphere, moja ya plug ambao watu wengi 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 wananiulizia na huaga nawaambia ipo, na wengine wanaipata na watumia, wengine nawasaidia kufanya installation. Bwana, hadi installation nazifanya kwa online, ukihitaji plug aina yoyote unaipata. Sasa let me nikuoneshe namna gani ilifanyika. Hii hapa Omnisphere, na ilienda ilichaguliwa hii boy choa. Huwa kuna sound nyingi hizi human voice ambayo yenyewe ilikuwa na sound hivi. Hii hapa. Umesikia? Lakini baada ya hapo ikasogea tena mbele. Yaani hapa ndo nyimbo ikawa sasa inaenda mbele, na kila inavyozidi kwenda vifaa vingine vilikuwa vinaongezwa taratibu taratibu, na kuonesha vifaa ambavyo vimetumika na namna gani walikuwa wamevipanga. Moja ya kifaa ambacho kiliongezwa hapa mbele, walichanganya bass, pia waliongeza kifaa hiki hapa. Acha nikipige peke yake. Hizi Ni Rhodes. Hizi ni Rhodes au unaweza ukaziita hit hat ambazo wengine wanazitumiaga, unaweza kuwa umezipiga katika hizi piece cut, unaweza kutumia vitu kama hivyo, lakini wao walitumia Sky Keys na walichagua Beautiful Rhodes ambao ndo walizipanga namna hiyo. Ni show walivyopanga, walipanga hivi. Kwa pamoja zikawa zina sound hivi. Nizime vocal isije kaleta copyright. Lakini wakaweka sasa na bass hapa chini, hii hapa wakaichanganya, ni ile ile model bass kama nilivyokuambia, yenyewe ndio ina hii sound na wanayoitumia sana. Isikilize sasa inavyo sound. Yes, wakaenda mbele wakachanganya tena na kitu hiki hapa. Hii ni gitaa pia inapatikana kwenye Omnisphere. Yenyewe hizi kwa nini walitumia sana plug ya Sky Keys, Omnisphere pamoja na Modo Bass? Hizi ni plug ambazo sound utazipata humu ndani ya vifaa vyake vinalingana kwa 90% na sound ya vifaa ambavyo vitakuwa vinapigwa live. Siko utakuwa umenielewa. Kwa hiyo hapa alivyokuja alichagua gitaa, pia akachagua piezo gitaa ambayo yenyewe ina sound hivi. Sikilize peke yake inavyo sound. Kwa pamoja unapata hiki hapa. Yes, mpaka hapo mimi naweza kusema nimekuonesha namna gani wao walifanya. Sasa ukija katika vifaa huku, no mixing niliyofanya, nilifanya tu balance ya sauti kupunguza. Tukiangalia hakuna mixing niliyofanya. So tulifanya tu balance ya sound, mixing sijafanya. Next time nitakuja kuonesha mixing nzima ilivyofanyika ya e-beat A to Z, kifaa gani kilitumika kufanyia mixing, kifaa hiki na hiki kilimixiwa vipi na vitu kama hivyo. Bwana, leo nilikuonesha basic ya hivi vitu. Bwana, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Kusubscribe, kushare na kucomment kitu muhimu sana. Kwa sababu gani? Bwana, kuna video mpya, tutorial mpya za beats tofauti, namna gani ya kufanya zinakuja. Bwana, wananiita Prince Shibo, Shibo the Prince. Namba zangu za simu ni 0674 57 96 53. Bwana, hizo ni WhatsApp, ukinitafuta kawaida au ukapiga simu tunapatana. Pia kwenye comment au description tunaonana hapo. Kama una wazo lolote unaweza ukatuma kwenye comment, nini tuongeze, nini tupunguze na vitu kama hivyo. Bwana, mimi niseme tu asante na kwaheri.